Nimeambiwa ya kwamba wiki ijayo tutafanya mpangilio wale wote wa Likoni ambao ni makapteni watafanyiwa kampi yao hapa kwa gharama ya kaunti, bila iwe ni gharama kwa yule mvuvi. Na kazi yetu sisi si kuwafunza kupeleka vidau wala si kuwafunza mambo ya bahari, kwa sababu nyinyi mnaweza kuwafunza wale maprofesa wa university. Sisi sharti letu ni kuwapatia tu vibali kwa njia ya kiserikali, na hayo mipangilio yataweza kufanywa panapo majaliwa. Nimeambiwa yule mwenye kuhusika alikuwa amesafiri kutoka KMA, akija tutaifanya Likoni kama vile tutakavyoifanya Jomvu, tutakavyoifanya Changamwe, Mvita, Kisauni na Nyali. Kila sehemu wavuvi wao katika maeneo yale wapatiwe vibali vao vile ambavyo kwamba vinahitajika. Ikiwa kuna any development itafanywa katika maeneo ya bahari katika ile Dongo Kundu, tunataka kupata environmental impact assessment ile ambayo kwamba tuweze kujua athari itakayoweza kuwekwa katika bahari yetu, wavuvi wetu kama wataathirika tutaweza kuwasaidia kwa njia gani. Hakuna anayekataa maendeleo, lakini mimi kama Abdulswamad sikubali maendeleo ikiwa watu watakuwa ni wenye kudhalilika. Hayo watakuwa si maendeleo, tunaregesha watu nyuma. Na ikiwa mtu ataweza kuumia, ni lazima aweze kupatiwa mkono, aambiwe ya kwa wewe lako lilikuwa ni mkono wa kushoto, sasa chukua huu mkono wa kulia, ili hii njia ya katikati iweze kuwa ni muafaka na ndiyo njia ambayo kwamba tutaweza kuipita. Pia hizi BMU 16, katika hizi 16, 12 tayari tushaziweza kuzifanya ziwe ni cooperative. Na sababu ya kuzifanya ziwe cooperative ni ili muweze kupata fedha. Serikali ya kaunti ya Mombasa katika bajeti hii inayoingia hii baada ya Julai, na mimi nashukuru na speaker na ma MCA wa nguvu, wakishaipitisha hii bajeti, kuna shilingi milioni 100 za wavuvi ambazo tumeziweka, na Agriculture Finance Corporation wameongeza milioni 100 nyingine, iwe ni milioni 200 ziweze kuwafaa wavuvi wetu. Na mimi naomba pia kitu kingine, waziri hakikisha hawa watu wa BMU wote members wa enroll katika NHIF. Kama hawakuwahi kwenda kule, walikuwa baharini, tupate majina yao, wale wachache walobaki tuhakikishe ya kuwa wawe enrolled katika hizi NHIF. Na nikiwa nataka kumalizia hii center ya Mtongwe Vocational Training College, mipangilio ya county ni kuibadilisha ile ili watu wetu waweze kupata training ya STCW, sehemu watu wafanye training ya ubaharia hapa hapa katika Mtongwe, wawe hawana haja kwenda Dar es Salaam ama South Africa. Hata sisi tunaweza kuwafunza watoto wetu.
Ama sio jamani? Kwa hivyo unajua Abdulswamad Shariff Nassir anajua wakati wa siasa anajipanga kisiasa, wakati wa miradi kama leo tuko katika miradi pwani ambao tumewajengea shedi lao pale, na wewe ukiwa pale pamoja, wakakuambia mambo ya landing site. Landing site is a tall order. Landing site is a big problem kwa wavuvi wetu gavana. Hapa hapa kuna watu walikuja hapa wakajenga hospitali kama Stella Maris, kama Stella nani hapa. Wakatengeza hapa na nyingine sijui Consolata. Walikuwa wako na pali padogo. Hivi walijipeleka mbele mbele mpaka wakachukua landing site zote za wavuvi. Sasa jamani, hata kama mgeni akija yuwakaribishwa, mwenyeji yuwatupwa. Hapa mpaka Shikadabu, mpaka kule Mtongwe hawana title. Kensfed juzi wamekuja na miradi mingi, na miradi mingine inataka ardhi ambayo ziko na stakabadhi. Watu wetu wanakosa kupata miradi kama hiyo. Tutakwenda wapi sisi? Lazima tuweze kupatiwa hizo title deed, na wale ambao wamegrab, wameingia mpaka katika landing site, na hiyo ni sheria hata kule kwa national government. Huwezi kujenga pahali ambapo imezidi ile mita ya kisawasawa ya landing site ile 60. Huwezi ukafanya kitu kama hicho. Kwa hivyo gavana, hilo ni swali tuliangalie.